Karibu katika ulimwengu wa T4B Skills. Tunakukaribisha katika chaneli yetu ya YouTube. Kumbuka kusubscribe na kulike, share kama wewe ni mgeni. Na huduma zetu hizi tunatoa bure, ulipi gharama aina yoyote ile. Huu ni mwendelezo wetu wa namna gani ya kutumia WordPress, na leo nataka nikwambie vitu gani ambavyo vinakuwezesha wewe kumiliki tovuti, vitu ambavyo vinakusababisha wewe upeleke tovuti yako hewani. So vitu hivi nakwenda ni katika kumiliki tovuti, kuna namna nyingi za kumiliki tovuti na kuna njia nyingi za kumiliki tovuti. Unaweza ukatumia WordPress au software nyingine ambayo inaweza kukuwezesha wewe kutumia WordPress tovuti. Vile vile unaweza kwa coding ya kwako binafsi, kama unajua masuala ya program, unaweza kwa code na ukaweza kutoa tovuti yako offline kwenda online. Kwa hiyo vitu, lakini kuna vitu basic ambavyo vitu vya msingi ambavyo vinakuwezesha wewe tovuti yako iwe hewani. Tovuti inakusaidia kumpa mteja wako taarifa kwenye front page yako. Unaweza kuwa mtu akitafuta kutafuta akakutana na tovuti yako, anafikiri anajua kabisa moja kwa moja huyu yuko serious kibiashara. Kwa hiyo tovuti inajenga uaminifu pia, inaweza kukuwezesha wewe kujenga uaminifu. Vile vile unaweza kutumia tovuti kwenye masuala binafsi au masuala ya kibiashara, ni vile wewe unaamua unaitumia katika masuala yapi. So vitu gani ambavyo vinakuwezesha, vitu gani ambavyo vinatakiwa ili kumiliki tovuti? Kitu cha kwanza unatakiwa una jina la tovuti, vile vile uwe na hosting account. Vile vile unatakiwa uwe na domain. So twende jina la biashara. Jina la biashara ni kama vile mfano unasema T4B Skills. Hilo ndio jina. So ili unaweza ukaandika jina, mfano ukaandika T4B Skills, na domain ni mfano unasema vile t4bskills.com, t4bskills.net, t4bskills.org, t4bskills.co. Hiyo ndio domain. Domain ndio inawezesha mteja kwamba inampa direct mteja kwamba ukiandika tanzua.com inaenda kumpa mteja maelezo, yaani ni njia ambayo inampeleka mteja kwenye tovuti yako. Na vile vile kitu cha mwisho ambacho kinakuwezesha ili uwe na tovuti ni hosting. Hosting ni sehemu ambayo inahifadhiwa zile taarifa zako ambazo domain, mteja wako anapelekwa kupitia domain kwenda kwenye zile taarifa zako. Kwa hiyo hosting inakuwa ni sehemu ambayo inazihifadhi zile tovuti zako. Ikiwa kwamba wewe hujui namna ya kukodi, unaweza ukatumia software kama vile WordPress. Kwa hiyo unatakiwa uwe na vitu vitatu. Uwe na account ya software ambayo inakuwezesha wewe kutengeneza website, uwe na hosting. Kwa hiyo kuna software zingine ambazo zinakuja na hosting yake, lakini unaweza ukawa unatumia Bluehost na ukawa unamiliki tovuti ya ukawa na tovuti yako ikawa inatengenezwa na WordPress, vile vile domain ikawa inatengenezwa na sehemu nyingine. Kwa hiyo vitu vitatu vinaweza vikawa ziko sehemu moja, aidha vyote vitatu vikatoka kwenye kampuni tofauti. Mfano domain unaweza ukaitengeneza ku Bluehost, ukahost tovuti yako kwenye AWS, vile vile hii tovuti yako ikatoka kwenye sehemu nyingine ndani tofauti kabisa na sehemu nyingine ambayo imetoka tofauti na hizo ambazo nimetaja hapo. Hizo ni njia ambazo unaweza ukamiliki tovuti kwa njia rahisi sana. Asante sana.